Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana. Karima Story kama tunavyofahamu kabisa kwamba ni shabiki ndakindaki wa Nandy.
Ya, ni shabiki wa kina Harmonize, shabiki wa Alikiba wale isipokuwa
Ni shabiki wa Harmonize. Yaani yeye wasanii wote. Yaani wasanii wote ambao wako nje ya Wasafi basi.
WCB ni wasanii wake anawakubali, kina Rich Mavoko, kina nani nani, lakini isipokuwa kina Zuchu, Diamond, Rayvanny, Mbosso, nani, Lavalava, Queen Darleen, hakuna.
Wasanii wake anawakubali wote. Hivi kumbe ukimchukia Diamond maana yake unachukia na crew yake yote.
Unachukia wote wote. Yani wenyewe wanachokifanya wale ambao wale mahaters wanachokifanya ndio hicho, lakini unajua
Sasa na Juma Lokole kumchukia Harmonize maana yake amkubali nani nani.
wote wakina Country Boy, hata kama alikuwa anaimba vizuri, yani hata kama alikuwa shabiki, kwa sababu tukaenda kule anaona tayari hapo hatupatani tena, lakini inabidi tusapoti mziki mzuri.
Yeah, support muziki mzuri.
Mziki mzuri kwa msanii yeyote, sio Alikiba, sio Diamond, sio Rayvanny, sio nani, sio Jux, yani msanii yote anaimba ngoma nzuri, yani basi huyo anakuwa ndo shabiki wa ukweli, yani mtu ambaye anasapoti mziki mzuri, sio msanii, kwa sababu msanii maana yake wewe na wewe unakuwa unatengeneza timu kwamba kwa sababu mimi msanii wangu ni wa kwako, unajua alikotoka.
Yeah. Support muziki mzuri. Muziki mzuri. Yeah.
Shabikia mziki mzuri uko.
Eti ni kwako unajua alipotoka.
Wewe mtu anakuambia huyu Diamond ni wa kwangu, huyu Diamond msanii wangu yule. Shabikia mziki mzuri, katoa Mbosso ngoma kali, sifia.
Sema wimbo wa Diamond mimi naukubali.
I say wimbo kuna fulani, unajua kuna wimbo fulani wa Diamond naupenda sana, wimbo fulani sio nampenda Diamond.
Sio nampenda Diamond.
Fuatilia mziki ndo kitu kizuri tunachokitaka.
Sasa Karima Story bwana ameweza kuposti show ambayo Nandy alifanya, sijui ilikuwa ni wapi hapo.
Yeah.
Akasema kwamba msanii pekee, kwa sababu pale unaona watu wanashangilia Nandy, Nandy, Nandy.
Kama wanavyofanyaga kina Harmonize na Diamond.
So akasema kwamba msanii pekee wa kike anayeweza kusepa na kijiji kwenye kampeni, hata yule anayebebwa na mbeleko hamwezi.
Nani anayebebwa na mbeleko? Atakuwa ni Zuchu.
Zuchu wewe.
Hata yule anayebebwa na mbeleko hawezi, kwamba hamwezi kumfikia Nandy.
Si ndio anadaigi kwamba Zuchu anabebwa.
Unajua anakuwa anapenda sasa kushindanisha huyu Kalima Story kwamba Nandy angekuwa anapewa promotion kama anapewa Zuchu angekuwa mbali zaidi. Watu wengine wakasema sasa hiyo promotion nani kamzuia asipewe? Kwamba mnasema kwamba Zuchu akipewa, akiacha angekuwa anapewa promotion kama ya Nandy asingefika popote. Watu wanasema kwa nini asipewe promotion? Kwa sababu yuko kwenye sehemu ambapo muziki wanaujua. Watu kila mtu ilikuwa ni timu ambazo zinashindana, zinabishana zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo maana yake wanakuwa kale alikuwa anasema kwamba promotion anayopewa Zuchu angepewa Nandy, Nandy angekuwa zaidi ya hapa alipo sasa hivi.
Sasa anasema kwamba Nandy, namuomba mganga wako.
Mwenye nyota yako ni fundi
Mganga wako unaonekana ni hatari sana. Huyu anasema kwamba Zuchu anakuumiza sana, ana miezi 7 tu lakini anakutesa mno.
Kalima Story. Zuchu ni wa moto. Zuchu ni wa moto sana.
Hasa kwamba acha uongo wewe, EATV, EFM wanamsapoti Nandy bure ili wafaidike na nini? Ukiona promo yoyote ujue biashara ile. Alafu Jay Maudaku na Karima Story wanasapoti nini sasa? Mbona mwazungumzii watu ambao wanamsapoti Zuchu, wakina Juma Lokole, kina Willy Dangote, kina Mbosso, kina Fahyvanny, kina Wolper? Au mnajisaulisha? Jamani, issue sio chuki, wote tunawapenda, ila msimfananishe Nandy na wasanii wanaolazimishwa wawe wakubwa wakati mziki wao ni mbio za sakafuni. Nandy haimbi tarabu, anaimba mziki.
Watu na mambo. Ko Nandy aimbi taarabu, anaimba mziki.
Haimbi tarabu.
Ko Nandy asifananishwe na nani? Na Zuchu.
Kwa hiyo huyu pia anasema kwamba Nandy anasapotiwa na Wasafi. Wanasema eti
EFM
kwamba wanasema Zuchu anasapotiwa na Wasafi. Nandy anasapotiwa na EFM, sijui ETV, sijui Clouds. Wanasema kwamba hasapotiwi bure kama ambavyo Nandy kama ambavyo Zuchu anasapotiwa bure na Wasafi.
Bule na Wasafi, okay.
Akasema mkiona kule anasapotiwa jueni ni biashara.
Kweli, alafu kwamba kuna page ambazo za Instagram kama za kina Jema Udaku, Kalima Story wanamsupport Nandy.
Karima Story wanamsupport pia.
Umeona? Lakini pia kuna page ambazo za kina Juma Lokole, kina nani Wolper, kina nani wakina Willy Dangote wanamsupport Zuchu. Kwa kila mtu ana promotion yake, kwa ana watu wake ambao wanamsupport.
Huyu anasema kwamba jamani, huu ni ujinga. Anasema kumshindanisha Nandy na kila msanii, hatimaye Nandy sasa hivi hata kufikisha 1 milioni imekuwa kwa tabu.
Mnaanza kumuona ndiye anafaa na Zuchu eti mnafanya naye mashindano. Anasema kwamba Kalima Story umenyimwa mwili, hata akili pia umenyimwa, tabu kweli kweli. Anasema kwamba eti huyu hapa anasema kwamba eti kwamba huu ni ujinga ambao ulikuwa unafanyika hapo kitambo, kumshindanisha NANDY na wasanii wote wa East Africa.
Unafanyika nyuma hapo. Wasanii wengi wa East Africa kwamba yeye ndo bora.
Sasa hivi eti kaja Zuchu, NANDY kufikisha ni milioni imekuwa ni kwa tabu, wanaanza kumuona Zuchu
Imekuwa changamoto. Ndo ipo moto.
anaenda kwa waganga anunua views na nini. Kwa sababu kwamba NANDY ndo msanii kwamba NANDY ndo msanii wao, msanii.
Waza
Okay, anasema kwamba NANDY ndo msanii. Au wengine anasema kwamba wanaimba utopolo tu ambao Diamond kawafunza.
Da, nani ndo msanii peke yake?
Yeah. Ila wengine kaimba, wanaimba.
Unajua wanaimba utopolo. Unajua hizi timu ni kama vile Alikiba na Diamond ndivyo kuwa. NANDY na Zuchu watu wanalazimisha liwepo kama bifu fulani la mashabiki kwamba mimi ni timu NANDY, ni timu Zuchu. Kwa hiyo Zuchu anaonekana anakuja kwa spidi sana mpaka anaweza akaja akamzidi NANDY kwa mafanikio ya muziki. Lakini bado wanamuona kama zile Zuchu hajui kuimba. Lakini inabidi tukubali wote kama ni wasanii na ni wakubwa wa East Africa. Tusete ubaguzi, maana yake tukileta ubaguzi tunakuwa tunamshusha mtu mmoja, mwingine anapanda. Inakuwa sio vitu, tusupport wote, muziki utembee.
Anasema kwamba piga kelele kwa Zuchu wake wewe, media mbili tu ndo zinazomsupport Zuchu, TBC na Wasafi. Lakini NANDY anasapotiwa na media zote zinambeba, ila wapi? Zuchu mtoto wa juzi tu, ila balaa lake ni moto.
Ni moto. Kwamba media mbili tu.
Hizi timu hizi.
Kwa watu wanafuatilia kwamba media gani Channel 10 imepiga ngoma ya Zuchu hamna. Channel gani imepiga hamna. Kwa hiyo unajikuta TBC na Cloud na Wasafi TV ndio wanakuwa wanamsupport. Watu wanafuatilia mambo.
Sasa kwamba kwanza mtoa posti ana akili. Muulize kile kitoto kina miezi 7 tu, lakini anatoa povu, kwani hata yeye si anabebwa na Clouds? Au unajifanya umechanganyikiwa? Wewe unajitia kichaa kumbe mzima kabisa.
Kalima Story wamemwandama. Watakimbia wana Zuchu siku hizi naye ana mashabiki zake.
Huyu anasema kwamba Kalima Story huwa unatapika bila hata kichefuchefu. Siku ukisikia kichefuchefu utatapika, utaacha kuchukia watu bila sababu.
Kwamba siku anatapika bila kichefuchefu. Siku akitapika ataacha kuchukia watu.
Kwa sababu kwamba siku akisikia kichefuchefu akatapika, ataacha kuchukia watu.
Atakatapika. Okay.
Hasa kwamba NANDY ni jeshi la mtu mmoja, sio yule mama kulialia. Kwa sababu kwamba Zuchu kashindane na waimba taarabu wenzio bwana. Kwa sababu kwamba kila msanii wa WCB una tatizo naye, hata huyu aliyeanza juzi. Da, maisha magumu kweli jamani.
Kalima Story.
Kwa sababu kwamba umepungukiwa na damu, ningekutolea, ila umepungukiwa na akili na kuhurumia sana. Zuchu anakuumiza kichwa, inauma ila mtazoea. Kwamba umepungukiwa damu, lakini kwa kuwa umepungukiwa.
Inauma. Angemuongezea kwa sababu kupungukiwa na akili inabidi akaushe
Sasa kwamba YouTube ndio msema ukweli, twende YouTube tuone nani zaidi ya mwenzake.
kati ya Zuchu na NANDY. Tusapoti muziki bana wa wote.
Tusapoti mziki mzuri.
Tusio na utimu, hizi timu sio nzuri bana, kwamba mimi timu nani timu nani. Mnawashusha wasanii, inajibaki vile vile kwamba msanii hapa alikuwa ni moto, afu amekuja mtu msanii fulani hapa kazima kwa sababu ya mashabiki. Kwa mashabiki mko mna support yote, NANDY ataendelea kuwepo, Zuchu atakuwepo, Maua Sama atakuwepo, nani wote akina Ruby atakuwepo, na watakuwa wanafanya vizuri. Unajifikia tu tunaenda East Africa wasanii wa kike wanaenda hata 20 wa kike.
Yeah.
Lakini sasa hivi mkitaka muinue mmoja mwingine mshushe, muziki hauko hivyo.
Kwa sababu weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.